Uongozi wa Kiatu TV unakutakia mfungo mwema Ramadhan, Ramadhanil Karim wa Eidul Mubarak.
Ramadan, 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 Ramadan. نستغفر الله. أسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله. أسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا يا تواب. يا تواب تب علينا وسامعنا فيما جلينا يا تواب. يا تواب تب علينا ولوالدينا يا الله يا تواب. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad habibina Mustafana maulana shafi'ina Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, mwezi wa Ramadhani umeshaonekana kama watu walivyoweza kushuhudia mataifa mbalimbali, nchi mbalimbali, hususan Tanzania. Walillahi alhamdu, tumeushuhudia kwa macho yetu, na leo hii tuko ndani ya mfungo wa Ramadhani. Kuanzia leo hii, ina maana kesho insha Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha, akituafikisha salama salmini, afya tele, tunafunga mwezi wa Ramadhani tukiungana na Waislamu kote ulimwenguni kufunga mwezi huo. Watukufu wa Islam, mwezi huu wa Ramadhani tunaofunga kwa sababu ndiyo kaida ya dini, ndio taratibu za sheria za dini ya Kiislamu, na ndiyo mfumo mzima ambao Allah tabaraka wa taala amewaumbia manabii wote. Kuna waliokuwa wakifunga miezi zaidi ya mmoja, wote hao walikarimiwa, Allah aliwakirimu kwa namna hiyo. Lakini sisi Allah akatupa mwezi huu mmoja, na ndio huo ambao tunatakiwa tuutekeleze, tuutimize, na insha Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tuweze kutekeleza mwezi huo kama walivyoweza kutekeleza waliotangulia. Nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mimi na wewe, ambaye ametuhifadhi, ametuweka na kutudirikisha ndani ya mfungo wa Ramadhani wa mwaka huu 1439 Hijiria, ikiwa ni Ramadhani mosi tumeikanyaga insha Allah. Wapo watu ambao walikuwa kitamani, ndugu yangu katika imani, waweze kudiriki na kuukaribia mwezi huu wa Ramadhani, hata kuutizama tu, waushuhudie kwa macho, lakini macho yao hayakuweza kuutizama mwezi huu wa Ramadhani, hayakuweza kabisa hata sikio lao kusikia mwezi huu wa Ramadhani, na utakuwa na neema zipi? Ila leo tuweza kumdiriki sisi, tumeweza kukanyaga sisi, tumeweza kuafiki, kuufika, kuukaribisha mgeni wetu mtukufu ambaye ni Ramadhani. Hatuna budi kumshukuru Allah azza wa jalla tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa zote njema anazo yeye Allah azza wa jalla.
Tazama watu jana walivyokuwa na furaha, tazama watu walivyokuwa na hamaki wakiutazama mfungo wa Ramadhani umeingia, na hiyo ndiyo neema na baraka. Hizi mvua zilizokuwa zikinyesha, watukufu wa Islam, zitapungua kwa sababu ya baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wamekuwa wakipata shida sana, adha ya madaraja yanabomoka, wakipata shida sana, mabarabara yanaharibika, lakini mwezi huu umekuja na karama zake na rehma zake, na insha Allah subhanahu wa ta'ala ataafikisha kupunguza yale mazito ambayo tulikuwa tukisononeka, tukiumia, tukilia kwa ajili ya mvua zilizokuwa zikikimbizana, zikivuruga taratibu na mwenendo mzima wa maisha ya mwanadamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu katika hilo atatuafikisha, na insha Allah zitapungua mvua hizo ambazo zilikuwa zikiliza wananchi katika mataifa tofauti tofauti hapa duniani. Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, hii neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi ambao imeshushwa hii Qur'ani ndani yake ili iwe ni mwongozo na hoja zilizo wazi kati ya haki na batili. Ama katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala asema faman shahida minkum ash-shahra falyasumu, na atakayeona mwezi huu wa Ramadhani basi na afunge. Wa fi akhir aya Allah subhanahu wa ta'ala asema watu ambao wametoka katika masafari yao, wamekwenda katika safari zao, basi waache kufunga, lakini waje kuzitimiza siku zao ambazo waliziacha katika masafari yao, masiku yao. Wagonjwa wale ambao walikuwa wakiugua, wakiumwa, basi waje watimize hizi adadi zingine ambazo wameacha kuzifunga. Lakini Allah akasema, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakikuuliza waja wangu, waambie Mwenyezi Mungu yuko karibu nao. Na Allah anajibu maombi kwa wale ambao wanamuomba. Na anasema Allah, wamwamini. Hakika wenye kumwamini na wenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anawaongoa. Watukufu wa Islam, tayari mwezi wa Ramadhani huo umeuona, hata wewe mtazamaji umeuona, umeonekana kote. Kwa hivyo tunaomba sana hima, tufanye ibada, tufanye khairati mbalimbali, tusikithirishe kusoma Qur'an ndani ya mfungo huu wa Ramadhani. Tujitahidi sana tuweze kufanya khairati mbalimbali, lakini pia tujitahidi kufuturisha wale ambao hawana uwezo wa kufuturu, wana hamu ya kufunga, wanatamania kufunga, lakini wanakosa pa kufuturu. Tuwahifadhi, tuwachukue, tuambie wafuturu katika majumba yetu. Tuache kuficha futari, tuache kufuturia katika maua yetu, ndani ya nyuta za nyumba zetu. Tutoe vyakula nje, tuweke njiani watu wapate kula. Hebu weka kibarazani chakula chako, riziki hiyo kula na anayepita. Hiyo ndio baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake kuwa idha dakhala dhaifu ala alqaumi dakhala birizqihi wa idha kharaja kharaja bimaghfirati dhunubihim. Maanake nini ndugu zangu katika imani? Mtazamaji unayetazama kupitia kituo hiki, Mtume wa Allah Anasema anapoingia mgeni katika mji wa watu, anapoingia tu mgeni katika mji wa mtu, huingia na riziki yake, na anapotoka katika mji ule huondoka kwa kusamehewa madhambi yao. Huyo ndo mgeni mtukufu ambaye ni Ramadhani al-Karim, na huyo tayari tunaye. Kwa hivyo ndani ya mwezi huu wako watu ambao watafutiwa madhambi yao, lakini ndani ya mwezi huu wapo watu ambao watazidishiwa madhambi yao kutokana na ujinga wa kutokujitambua. Mwezi mmoja utakufanya uwe na madhambi ya zaidi ya mwaka au maisha yako yote uweze kupata tabu kwa ajili ya mwezi mmoja. Kwa hiyo tuvumilie, tujichunge, tujilinde ili tuweze kutimiza masharti na lengo la mfungo wa Ramadhani.
Ramadan, Ramadan,